Kama unaona familia channel hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Hii leo Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya UWT katika mikoa yote Tanzania wanaendesha zoezi la uchaguzi kwa ajili ya kutafuta viongozi ambao watapata nafasi ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge wa viti maalum kupitia Umoja wa Wanawake. Miongoni mwa mikoa ambayo amefanya uchaguzi hii leo ni mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo uchaguzi huo umefanyika katika chuo cha Kiislamu katika wilaya ya Micheweni, ambapo wagombea mbalimbali wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kujinadi. Kati ya wagombea hao mmoja wapo ni mbunge aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Asya Sharif, ambapo ametumia nafasi hii kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wapiga kura pamoja na wajumbe kutokana na kile ambacho amekifanya katika uongozi wake.
Mapinduzi! Mapinduzi! Mama Samia oye! Mama Samia mitano, Dr. Mwinyi mitano. Asanteni sana. Waheshimiwa wajumbe, asalamu alaikum. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu. Najua muda ni mchache, mnataka mfanye kazi, mfanye maamuzi sahihi ili muondoke, lakini haitokuwa busara kama sikutoa sifu wangu angalau dakika mbili. Na kuomba sana mkurugenzi wa uchaguzi uniruhusu dakika mbili.
Endelea, endelea, endelea.
Na nimeomba hivi kwa sababu mimi nilikuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi miaka 5 ambayo uongozi wangu unaishia leo, na Mungu akipenda mkiendelea kuniamini wanachama wenzangu, kazi mmeiona miaka 5 mlionipa nimeifanya. Nimefanya utekelezaji wa ilani, siwezi kuchambua siwezi kumaliza, utafika mpaka asubuhi. Lakini naomba sana, sitaki niseme mengi, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Na leo naomba kwenu mnipe imani, niwalipe imani. Baada ya maelezo hayo, uongozi wa meza kuu, lakini ndugu wajumbe, na kuombeni sana ridhaa zenu ili niweze kwenda kuwatumikia. Asanteni sana.
Maswali, maswali, maswali. Dada Asia, karibu.
Nimefanya utekelezaji wa ilani, siwezi kuchambua siwezi kumaliza, utafika mpaka asubuhi. Lakini naomba sana, sitaki niseme mengi, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Na leo naomba kwenu mnipe imani, niwalipe imani. Baada ya maelezo hayo, uongozi wa meza kuu, lakini ndugu wajumbe, na kuombeni sana ridhaa zenu ili niweze kwenda kuwatumikia. Asanteni sana.